Mawakili wa utetezi katika kesi ya uhujumu uchumi namba 2 ya mwaka 2022 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wanne wameiomba mahakama hiyo kuliondoa shauri hilo mahakamani hapo hadi hapo upande wa mashtaka utakapokamilisha upelelezi wa kesi hiyo. Ni mara ya sita hivi leo Sabaya na wenzake wanne akiwemo Sylvester Nyegu, John Odemba, Nathan Msuya pamoja na Antero Asei wakifikishwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi tangu shauri lao la uhujumu uchumi lenye mashtaka 7 lilipotajwa kwa mara ya kwanza mahakamani hapo Juni mosi mwaka huu. Mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Salome Mshasha, mwendesha mashtaka upande wa Jamhuri Sabitina Mcharo ameiambia mahakama hiyo kuwa upelelezi wa kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 2 ya mwaka huu inayomkabili Sabaya na wenzake wanne, upelelezi wake bado haujakamilika. Upande wa mashtaka umeendelea pia kurejea kauli yake kuwa mahakama hiyo bado haijapata kibali kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kinachoipa mamlaka ya kisheria mahakama hiyo kuanza kusikiliza shauri hilo. Hata hivyo, upande wa utetezi ukiongozwa na Moses Mahuna umeibua hoja mahakamani hapo ukiomba mahakama hiyo kuliondoa shauri hilo mahakamani hapo hadi hapo upande wa mashtaka utakapokamilisha upelelezi wa kesi hiyo, kwani washtakiwa wanaendelea kuteseka rumande bila kujua mashtaka yanayowakabili. Mawakili upande wa utetezi wamelalamika mahakamani hapo kuwa Juni mosi ya mwaka huu, wakati shauri hilo likiletwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza, upande wa mashtaka uliambia mahakama hiyo kuwa uko tayari kuendelea na kesi hiyo, kwani upelelezi ulikuwa tayari umekamilika. Upande wa utetezi umeendelea kusisitiza na kuiomba mahakama hiyo itafsiri kwa kina kifungu cha sheria namba 62 ili mahakama hiyo imuamuru DPP kuliondoa shauri hilo mahakamani na washtakiwa waweze kuwa huru hadi hapo upelelezi wa kesi hiyo utakapokamilika. Baada ya kusikiliza pande zote mbili, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Salome Mshasha amekubaliana na upande wa utetezi na ameutaka upande wa mashtaka kuharakisha upelelezi wa kesi hiyo, kwani si haki washtakiwa kuendelea kufika mahakamani bila kujua mashtaka yao. Hata hivyo, katika hoja ya kumwamuru DPP kuliondoa shauri hilo katika mahakama hiyo ya hakimu mkazi Moshi, amesema kwamba mahakama hiyo haina mamlaka ya kumlazimisha DPP kuliondoa shauri hilo, kwani shauri hilo limeletwa mahakamani hapo kwa mujibu wa sheria. Lengai na wenzake wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka 7 likiwemo kosa la kuongoza genge la uhalifu, utakatishaji wa fedha na matumizi mabaya ya madaraka, makosa ambayo wamedaiwa kuyatenda tarehe 22 ya mwezi wa pili mwaka 2020. Kesi hiyo imeahirishwa na italetwa tena kwa kutajwa mahakamani hapo Agosti 29 mwaka huu, na washtakiwa wote wamerudishwa rumande katika gereza la Karanga ambapo watarudishwa siku hiyo kwa ajili ya shauri lao kuendelea. Nje ya mahakama hiyo, wakili wa upande wa utetezi
Hiyo kasi ambayo ina utashi ambao iko reasonable. Ni kweli kwamba tuwe na kesi ambayo inachunguzwa mwaka mzima. Sasa kama upelelezi haujakamilika, kwa nini walikamatwa? Hayo ndio maswali ambayo tumefanya nini, tumekuwa tukijiuliza, na ndio tukapelekea kuiomba mahakama ionelee vyema kuliondoa shtaka hili au kumlazimisha DPP akamilishe upelelezi ukamilike, na upelelezi ukamilika na DPP alete hiyo consent, tuendelee na mashtaka, kwa sababu watu hao wanaendelea kuteseka.